Ili wa kwanza kupata habari katika channel ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze no subscribe yenye rangi nyekundu. Ukishabonyeza itatokea notification ama alama ya kengele. Tutakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa ajili ya kupata matukio kwa uharaka.
Moja kati ya mchezo wa kukata na shoka ambao tumetoka kushuhudia muda si mrefu ni mchezo ambao umekutanisha miamba ya soka nchini Tanzania, yani Simba Sports Club wakiwa wanawakilisha taifa la Tanzania, ambapo Simba walikuwa wenyeji wakicheza mchezo wa klabu bingwa barani Afrika, ikiwa ni mchezo wao wa kwanza wakiwa nyumbani dhidi ya timu kutokea Misri inayokwenda kwa jina ya Al Ahly, ambapo Simba Sports Club wamefanikiwa kuibuka na ushindi wa goli 1-0, goli lililopatikana katika dakika 29 kupitia kwa Luis Jose Miquissone, mchezaji wa Kizambiki, ambapo mchezaji huyu alipiga mkwaju mrefu na kumwacha hoi mlinda mlango wa Al Ahly na kubaki akiduaa huku mpira ukitetema ndani ya nyavu, na Simba wameweza kuondoka na alama 3 chini ya kocha Didier Gomes Da Rosa, na sasa wameweza kufikisha alama 6 katika group A na ndio vinara wa kundi hilo, kwa sababu Simba ni moja ya klabu kubwa na Simba ni moja kati ya vilabu ambavyo vinafanya vizuri sana kwa sasa katika bara la Afrika. Vile vile kocha wa kikosi cha Al Ahly Pitso aliweza kukisifia kikosi hiko na kusema kwamba ndicho kikosi tishio kwa sasa barani Afrika. Sasa unavyoambiwa, baada ya Simba Sports Club kuibuka na ushindi wa goli 1-0, ushindi huo umeweza kumuibua moja ya wasemaji, afisa habari wa kikosi cha Simba Sports Club anayekwenda kwa jina la Haji Sunday Manara. Kwa upande wake ameweza kufunguka maneno mazito baada ya Simba Sports Club kuibuka na ushindi wa goli 1-0 dhidi ya Al Ahly ya nchini Misri. Fahamu Simba wameweza kushinda. Basi kwa upande wa Manara ameweza kuposti matokeo ya Simba aliyopata ushindi huo na kuandika alhamdulillah, na kisha akaandika shukrani muumba wetu na asanteni wachezaji na benchi la ufundi, hongereni mashabiki wetu, always nawaambia nyie ndiyo nyota wetu wa leo, mmeonyesha Afrika hivyo. Machozi ya furaha yananitoka kwa kazi kubwa ya leo. Hakika Mungu ukimwomba husika, hasa kwa wale wenye jitihada. Yaani ukimwomba Mungu husikia kwa wale wenye jitihada. Hayo ni maneno ya Haji Sunday Manara baada ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi kuwalaza bao 1-0 Al Ahly ya nchini Misri, na Simba kwa sasa ndiyo vinara wa kundi A, na mchezo unaofuatia wa Simba watacheza dhidi ya El Merreikh ya nchini Sudani, na tumeshuhudia siku ya leo El Merreikh ya nchini Sudani wameweza kulambwa mabao 4-1 dhidi ya AS Vita wakiwa nyumbani kwao Sudani, na Simba tarehe 5 wataunguruma tena nchini Sudani wakicheza mchezo wa tatu, na sasa ndiyo timu pekee katika kundi A ambayo haijafungwa mchezo wowote katika kundi hilo. Ukiangalia Simba wanaongoza wakiwa na alama 6 wakiwa wamecheza michezo miwili na wameshinda michezo yote. Kwa upande wa AS Vita wanakamata nafasi ya pili, lakini wao wamecheza michezo miwili, wamefungwa mmoja na Simba wameweza kushinda na El Merreikh, huku Al Ahly nchini Misri wao wameweza kucheza michezo miwili, wameshinda mmoja dhidi ya Al Merreikh ya nchini Sudani, na tunaona kwa upande mwingine wamefungwa na Simba Sports Club. Mnyama anakula, mnyama anaua, mnyama Simba Sports Club siku ya leo ameweza kunguruma akiwa jijini Dar es Salaam na ameweza kuibuka na alama 3 muhimu, na tunamshukuru sana Luis Jose Miquissone na Simba Sports Club kwa kuipeperusha bendera ya Tanzania baada ya kuibuka na ushindi huo. Tunaona kwa upande mwingine katika kundi A, El Merreikh ya nchini Sudan wao wanaburuza mkia wakiwa wamecheza michezo miwili na wameambulia kufungwa mabao 7 na wao kushinda goli 1 na hawajapata ushindi wowote. El Merreikh ndio vibonde na Simba watafuatia kucheza na klabu hiyo siku ya tarehe 5. Kama ulikuwa nasi sambamba, tuambie kwa upande wako wewe unaongelea vipi ushindi wa Simba siku ya leo, nani anayestahili kuwa man of the match? Kwa sababu tumemshuhudia Aishi Manula, Aishi Salum Manula ameweza kuonyesha kiwango safi. Luis Jose Miquissone Konde Boy naye kwa upande wake ameweza kuonyesha kiwango safi. Tuambie katika session ya maoni. Asante kwa kuwa nasi, alamsik.